Mambo vipi? Hii ni Clouds Digital. Karibu kwenye Corona Noma Update. Mimi naitwa Ziza. Tuanzie nchini Uingereza ambapo juzi ilitoka taarifa ya kwamba waziri mkuu wa nchi hiyo Boris Johnson alikuwa na hali mbaya sana ambayo ilimpelekea yeye kuwaishwa ICU pamoja na kuwekewa mashine ya kumwezesha kupumua. Lakini leo kuna taarifa nzuri sana kutoka kwa naibu waziri wa afya wa nchi hiyo Edward Argar, ambapo alitoa taarifa hiyo alipokuwa anahojiwa kwenye kituo cha Sky News, na alisema ya kwamba waziri mkuu anaendelea vizuri na ameshavuka hatua ya kupumulia mashine na kwa sasa anapumua kwa njia ya kawaida. Hiyo ilikuwa ni kutoka huko nchini Uingereza ambayo inamhusisha waziri mkuu wa nchi hiyo. Tubaki hapo hapo nchini Uingereza ambapo kocha wa timu ya Tottenham Hotspur Jose Mourinho amepewa onyo na polisi wa jiji hilo la London baada ya wachezaji wake wa klabu hiyo kuonekana wakifanya mazoezi kwenye eneo maalum kusini mwa London, na walipoulizwa walisema ya kwamba ni agizo ambalo walipewa na bosi wao Jose Mourinho. Wachezaji hao ni Davinson Sanchez pamoja na Ryan Sessegnon, ambapo jambo hilo lilipelekea polisi jijini London kumpa onyo Jose Mourinho, kwani jiji hilo bado lipo kwenye lockdown na kutokana na mlipuko huu wa virusi vya corona. Kwa hiyo bwana Jose Mourinho kaambiwa bwana, take care. Tumalizie na story kutoka Marekani ambapo Marekani imeweka rekodi ya vifo vingi vya ugonjwa wa corona kwa siku, huku watu 1736 wakifariki siku ya Jumanne tu. Idadi hiyo inaweka watu waliofariki kutokana na virusi hivyo nchini humo kufikia 12,722, ambapo kulingana na data za chuo kikuu cha Johns Hopkins ndo zimesema hivyo. Lakini Marekani pia ina wagonjwa 398,000 wa virusi hivyo waliothibitishwa, ikiwa ndio idadi kubwa zaidi duniani. Hiyo ilikuwa ni Corona Noma Update kupitia Clouds Digital. Mimi naitwa Ziza. Kikubwa tuendelee kufuata yote ambayo tunaambiwa na wataalamu wa afya, jinsi gani tunaweza kujilinda na kulitokomeza hasa janga hili la corona.